Mwili wa mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Evagro Msele aliyefariki dunia Mei 25, 2024 kwa madai ya kuchomwa na kisu na mke wake anayefahamika kwa jina la Beatrice Kwayu umepumzishwa hapa katika kata ya Karanga iliyopo katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro.
Niliomba watoto, subiri kwanza, watoto wote tafadhali wasogee. Wakati watoto wanaweka, mama mzazi nao pia aweze kusogea. Ile mdogo pale ameshindwa pia, lakini mliopo hapo basi moja kwa moja. Mama mzazi wa marehemu akabidhiwe shada tafadhali. Kuna shada lake ambalo.
Ndoa. Si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18. Mpendwa wetu Evagro alimwoa Bibi Beatrice binti wa Elias Kwai na waliikuza familia yao katika maisha ya Kikristo. Wapendwa hawa walifunga ndoa katika Kanisa Katoliki parokia ya Korongoni mnamo mwaka 2006. Wasifu wa mpendwa wetu Evagro. Mpendwa wetu Evagro atakumbukwa na kuenziwa kwa mengi, lakini kubwa sana ni upendo, heshima na nidhamu aliyokuwa nayo kwa watu wote. Evagro pia atakumbukwa kwa upole, hekima na busara zake. Mpendwa wetu Evagro alikuwa mcha Mungu kweli na alipenda sana ibada, na katika uhai wake aliwahi kutumikia katika nafasi mbalimbali za uongozi katika jumuiya yake na katika parokia yake. Kwa hayo na mengine mengi tunasema mpendwa wetu Evagro Michael Msele, tutaendelea kukuenzi na kukumbuka daima. Kifo. Tunasoma katika maandiko matakatifu kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Ayubu 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Maandiko hayo yalitimia siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 5 2024 majira ya saa 2 usiku, mpendwa wetu alipofariki dunia kama ilivyoripotiwa na jeshi la polisi. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Familia. Mpendwa wetu Evagro ameacha mjane, na katika uhai wake alijaliwa kupata watoto 7, wa kiume 2 na wa kike 5. Watoto wote wapo hai.
Na sio mtu wa maneno mengi, lakini umri wake pia ndio umri ambao familia inamhitaji zaidi, kanisa linamhitaji zaidi, taifa linamhitaji zaidi. Lakini ameondoka, ametutoka. Na tafakari sana, labda mazingira yalisukumwa na upendo uliozidi, chuki iliyozidi, wivu uliozidi, au hasira, au mengineyo yote. Kila mtu atajiuliza. Hakuna mwenye majibu. Hakuna anayejua kwa nini alitokea aliyotokea, isipokuwa ni waombe Mara nyingi, kwa sababu kwenye msiba kama huu, mara nyingi funzo ni kwetu, sio kwa yeye aliyeondoka. Tufanye kila tunachoweza tupate hilo funzo ambalo Mungu amekusudia tujifunze kutokana na msiba. Tujitahidi sana, lipo lazima tulitafakari. Ukiacha makanisa haya ambayo yanafundisha injili ya kweli, makanisa yanayochipukia yamekuwa yanafundisha shortcut tu, kwamba utapata mchumba kwa kupakwa mafuta au maji, utapata fedha, shortcut. Hawaelezi kabisa. Hata Yesu kutukomboa ilibidi ateseke afe. Kwa hiyo huenda haya yote tungeangalia vizuri, kila mmoja angeangalia vizuri kwenye Biblia na kuisoma na kuishi, leo tungekuwa na Evagro. Kwa hiyo ninaomba tu tunapotoka hapa tutafakari sana sana.
Morris Makoi ni mwenyekiti wa halmashauri ya Moshi, lakini vile vile marehemu anatoka katika halmashauri yangu, kwa maana anatokea kijiji cha Uri, kata ya Kibosho Kati. Tumefika hapa kuungana na maelfu ya waumini wa kanisa la Karanga kumwombea marehemu katika safari yake ya mwisho leo. Ni huzuni kubwa kwa kijana kama huyu kupoteza au kupotezewa maisha wakati huu ambapo tunahitaji vijana kwa ajili ya kujenga nguvu kazi ya nchi. Na kijana kama mlivyoona ni kijana mfanyabiashara hapa ambaye amejitahidi sana kufanya bidii ya kibiashara ya kujenga uchumi, lakini maisha yake yamekatizwa katika mazingira ambayo kila mmoja amebakia na mshangao. Lakini sasa kama tulivyosema awali na viongozi wa dini wametuhimiza, haya yote ni mipango ya Mungu na ni kazi ya Mungu ambayo hairekebishwi na mwanadamu yoyote.